Jaboma Isabelle Achieng alikuwa ni miongoni mwa abiria walioabiri ndege ya Ethiopia Airline iliyoanguka hapo jana Jumapili.
Kifo cha Isabelle kimewashtua jamaa wake ambao wanasema alikuwa msichana mwenye heshima na aliyetegemewa na wengi. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Katika kijiji cha Sofia, kaunti ya Homa Bay, familia ya Jaboma Isabelle Achieng inaomboleza. Isabelle aliyejulikana maarufu kama Bella alikuwa miongoni mwa watu 157 waliofariki kutokana na ajali ya ndege ya Ethiopia hapo jana. Familia yake iliingiwa na wasiwasi baada ya Bella kukosa kufika hapo jana kama ilivyotarajiwa. Lakini walichokuwa hawajui ni kwamba alikuwa miongoni mwa abiria katika ndege ya Ethiopia iliyoanguka muda mfupi baada ya kuondoka Addis Ababa.
Her brother, eldest brother in Nairobi, was expecting her by about midday to have texted him wherever she was. But by which time she had not made any text or any information or any conveyed any information about where she was.
Bella was very responsible, caring to me, and again she was very diligent and she liked cleanliness.
Bella ambaye alikuwa akifanya kazi na shirika la Hope for Cancer Kids alikuwa amehudhuria kongamano la kimataifa la ugonjwa wa saratani jijini Cairo nchini Misri. Alifariki pamoja na wafanyikazi wenzake wawili.
Bella was so loving to the father. You know, when you have one daughter, she was so loving to the father. Even the father had some names for her. And she was a respected lady.
Wanafamilia wanasema Bella, mtoto pekee wa kike kwa familia ya watoto watatu, ameacha pengo kubwa lisoweza kuzibika.
She was very useful to the mother who is sick because of her knowledge in nutrition dietetics. She has been of use to the mother in terms of maintaining her health and continuing medication.
It is so painful. We've lost Bella, a very loving daughter, and she is honest. She encouraged me. It is so sad to lose Bella.
Kwa sasa familia inatarajia kupokea ripoti kamili ya ilipo mwili wa Bella siku ya Alhamisi wiki hii. Wakenya 32 walifariki kwenye ajali hiyo. Sharon Baranga, NTV.